Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Airtel Stadium uliopo mkoani Singida. Ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Dodoma Jiji dhidi ya klabu ya soka Yanga Sports Club ambao ni wenyeji, ambapo mchezo huu ulikuwa ni heavyweight mechi kwa sababu ni mchezo ambao umeweza kutoa matokeo ambayo watazamaji wengi wa mpira hawakutarajia. Fahamu katika mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Dodoma Jiji kuibuka na ushindi wa mabao 3-2 na ndio kichapo cha kwanza msimu huu wa mwaka 2025-2026 kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mfupa ambao umemshinda fisi basi Dodoma Jiji ameweza kutafuna, ambapo tunashuhudia katika kipindi cha kwanza Allan Okello Starboy wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndiye ambaye alikuwa wa kwanza kupachika bao katika dakika ya pili, lakini Dodoma hakuwa kinyonge. Katika dakika ya 29 Bakari Nondo Mwamnyeto aliweza kujifunga, lakini dakika ya 41 kupitia kwa Allan Okello tena akaweza kuiandikia klabu ya soka Yanga Sports Club bao la pili, na bao hilo ndio likawa bao la mwisho kwa upande wa klabu ya soka Young Africans. Lakini tunashuhudia katika dakika ya 90 kupitia kwa Mwana Kibuta aliweza kuequalize ama kusawazisha kwa upande wa Dodoma Jiji, na Dodoma Jiji wakaendelea kulisaka lango la klabu ya soka Yanga Sports Club, ikiwa ni dakika za nyongeza. Tunashuhudia dakika ya 96 kupitia kwa Waziri Junior Jeyara ambaye alishia kupita katika klabu ya soka Young Africans aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Dodoma Jiji bao la tatu, na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake, basi Dodoma Jiji 3 huku Young Africans wakiwa na mabao mawili, ambapo tunashuhudia mabao mawili yameifanya klabu ya soka Yanga Sports Club wakiwa wamecheza michezo 23. Kwa upande mwingine wana goal difference ya mabao 44 wakiwa na pointi 54, huku kwa upande mwingine wakiwa nafasi ya kwanza. Lakini mnyama Simba ambaye yeye bado anacheza mechi moja, basi Simba yuko nafasi ya 20, nafasi ya pili, mechi 22, goal difference mabao 30 wakiwa na alama 49. Lakini Dodoma ambaye yeye ameshinda yuko pale pale katika nafasi ya saba, michezo 23 akiwa anadaiwa bao moja na alama 32. Kwa msimamo jinsi ambavyo unaakisi kwa haraka haraka kwa jinsi ambavyo tumeongea. Bwana, kama ni mdau unaona nafasi ya kuendelea na comment na kutuambia katika mchezo huu, je, ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha katika mchezo huu kati ya Dodoma Jiji dhidi ya kikosi cha timu ya soka Young Africans? Kisha like video yetu. Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kupoteza mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji kwa mabao 3-2 kupitia meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba, ambapo anakuambia adui yako muombe njaa. AHMED ALLY anasemaje, ambaye kwa sasa ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka Simba, anasemaje? Kupitia mitandao ya kijamii ameweza kuvaa tisheti ikionyesha goli bora ambalo amelifunga Clatous Chama, kisha akaandika hivi: ukiweka mwito wa goli la Chama usipokee simu haraka, unakata simu utamu, tuma kwenda hiyo hiyo kupata goli la Chama kama wimbo wa kupiga. Piga hiyo hiyo, chagua Simba, chagua Simba, goli la Chama kama wimbo wako kwa wa kupigia. Kwa hiyo hapa tunaona AHMED ALLY anafurahia kile ambacho kimewakuta Yanga, huku akikumbushia kwamba goli la Chama ni miongoni mwa goli bora kuwahi kufungwa katika ligi kuu ya NBC ama ligi kuu Tanzania Bara, huku akiendelea kusisitiza kwamba msimu goli hili ni miongoni mwa magoli ambayo yanayowania tuzo bora kati ya magoli 40 ya tuzo ya goli bora la dunia, basi ni miongoni mwa goli la Clatous Chama ambayo alifunga Young Africans huku akipiga mfumo wa tik-taka.